Hivi ni akili yako ya kuzaliwa ama umerogwa na uskilatoni wako? Ni mara ngapi Chiko na kuonya kuhusu mara yako? Mimi simpendi huyu changudo hata siku moja, sitaki nikuone naye mwanamke. Hivi mimi mama yako niliyetunza mimba yako, nikakuzaa kwa uchungu, nikakulea mpaka umefika umri uliofikia. Kwa nini upendi kunisikiliza ninachokusihi na kukuonya wewe mara kwa mara? Hiki ni takataka gani unaniletea mimi ndani ya nyumba yangu? Kila ninapokuzuia unaye tu. Anakupa manufaa gani? Mpaka inafika hatua kunidharau mimi mzazi wako. Kwa nini? Sijui ni malaya wa wapi, sijui changudoa wapi. Simuelewi. Yaani sitaki ukawa na mahusiano na huyu binti. Simtaki mwanangu. Kwa nini unielewi Chiko? Sasa nakupa option mbili. Chagua moja. Mimi mama yako niliyekuzaa kwa uchungu ukaiona hii dunia, ama huyu changudoa wako.
Chiko, naomba uchague vitu viwili. Kati ya mama yako au mimi mwanamke wako. Ninaujua ule nini? Ninaujua uvae nini? Mimi ndio usingizi wako. Kuna vitu ambavyo mimi nakupa, mamako hawezi kukupa. Kama wewe ni mtu mzima utakuwa ushanielewa nini namaanisha.
Si unasikia laana alikuwa nayo mtoto? Si unasikia laana alikuwa nayo mtoto?
Yaani mtihani mdogo kama huu usitake kutufanya wanaume wote tukaonekana hatuna akili. Mbona jibu ni jepesi sana hapo? Hakuna yoyote mwenye thamani zaidi ya mama hapa duniani. Anapofariki mwanamke huyu ama unapoachana naye, unaweza kupata mwanamke mwingine na kumuita mkeo. Lakini anapofariki mama, ni ngumu sana kumpata mwanamke mwingine ambaye unaweza ukamuita mama yako hapa duniani. Akili kwenye kichwa. Sijui unanielewa?
I'm sorry, sorry. Pepo yangu ya duniani ipo kwa mama yangu. Utanisamehe sana.
Chiko. Chiko.